Nimeelezwa kwamba kata ya Saza ndiyo kata yenye vijana walijiajiri katika uchimbaji wa madini wengi kuliko kata nyingine yoyote katika wilaya hii ya Songwe na mkoa wa Songwe kwa ujumla. Na kwa niaba ya serikali niwashukuru sana wachimbaji wadogo wa madini wa wilaya ya Songwe. Nawashukuru kwa sababu kwanza mmetafuta ufumbuzi wa ajira nyinyi wenyewe, lakini wengine wameshakuwa na kutoa ajira kwa wengine. Lakini tatu, nawashukuru kwa sababu mmekuwa walipa kodi wazuri sana. Hongereni sana. Kwa hiyo kulipa kodi kwenu kwa hiari bila kusukumwa na kwa kiasi kikubwa, wakati mwingine mmewashinda hata baadhi ya makampuni tunaita makubwa ya uchimbaji wa madini, baadhi yao, ni uzalendo mkubwa sana, na mmeirahisisha shughuli ya serikali kuwaletea maendeleo wananchi wake wa Songwe na Watanzania kwa ujumla. Mmesikia kwenye vyombo mbalimbali vya habari Mheshimiwa Rais wetu Mama Samia Suluhu Hassan amefanikiwa kuwashawishi Benki ya Dunia kutukopesha mkopo wa shilingi trilioni 1.3. Lakini swala sio kupata mkopo. Mkopo huo kama nchi jirani walivyoutumia, wameutumia kwa sababu ya kununua barakoa au vitakasa mikono. Lakini yeye tunamshukuru kwa ushawishi wake, kwanza wa kuwakatalia, hapana, mimi mkopo nitachukua, lakini sio kwa sababu ya kununua barakoa au vitakasa mikono. Kama afua ya Uviko 19 si barakoa peke yake, hata pamoja na msongamano wa watu, pamoja na msongamano watoto madarasani. Kwa hiyo fedha hizi ameziomba ziende kutatua changamoto ya afua ya Uviko 19, lakini si kwa kununua barakoa, bali kwenda kupunguza msongamano wa watoto wetu kwenye madarasa yao, kuanzia shule ya msingi mpaka za sekondari. Lakini la pili, badala kununua barakoa, amewashawishi fedha hizi ziende kwenye miradi ya maji ili tukapate maji mengi watu wa Saza na Songwe kwa ujumla, ili tunawe mara kwa mara kwa ajili ya kinga dhidi ya Uviko. Lakini sambamba na hilo, amewashawishi pia fedha hizi ziende kwenye vituo vya afya na zahanati kwa ajili ya kutayarisha kwa wale watakaopata ugonjwa huu wa Uviko 19 basi wapate matibabu, na hasa kwenye uwekezaji mkubwa wa viwanda vya kutengeneza mitungi ya hewa. Kwa hiyo tunamshukuru Mheshimiwa Rais kwanza kwa kuwashawishi na hao Benki ya Dunia kukubali na kutupa mkopo huo. Sisi watu wa mkoa wa Songwe tumepata zaidi ya shilingi bilioni 9.7. Watu wa wilaya ya Songwe kati ya hizo zinakuja zaidi ya shilingi bilioni 2.3 zinakuja kutumika kwenye wilaya hii ya Songwe. Lakini sisi watu wa kata ya Saza tumeletewa shilingi milioni 100 kwa ajili ya ujenzi wa vyumba vya madarasa vitano. Vyumba viwili katika shule ya Shikizi, shule ya Mkondo ya Miembeni, maana yake ni milioni 40, na vyumba vitatu Maanake milioni 60 kwenye shule yetu ya sekondari ya Saza. Hiyo haitoshi, lakini kwenye mgao huo tumeletewa milioni 500 kwa sababu ya kutatua tatizo la maji safi na salama hapa Saza.
Makofi.
Kwa hiyo ndio maana nilianza kwa kuwashukuru, kwa sababu hizi fedha tumepewa kwa mkopo wenye masharti nafuu, na dawa ya mkopo ni kulipa. Na nani analipa? Inalipa serikali. Serikali inapata wapi fedha? Serikali inapata fedha kwa kukusanya michango kutoka kwa wananchi wake kupitia kodi, ushuru na tozo mbalimbali. Kwa hiyo maana yake, ndio maana nimewashukuru wachimbaji wadogo na wananchi wengine wa Saza kwa kuendelea kulipa kodi, ushuru na tozo mbalimbali kwa hiari. Inawezesha kuleta maendeleo kwa wananchi wetu. Lakini sambamba na hilo, pia tumetenga fedha zaidi ya shilingi milioni 250 kwa ajili ya mikopo ya kwa wamachinga na wafanyabiashara wadogo pamoja na wachimbaji wadogo katika wilaya hii ya Songwe. Tunafahamu pamoja na jitihada mnazofanya wachimbaji wadogo na wafanyabiashara wengine, lakini bado mna tatizo kubwa sana la mitaji. Na mkienda taasisi za fedha, iwe mabenki au zingine, ama mikopo haipatikani au riba yake imekuwa ni kubwa sana. Serikali bado tuko kwenye majadiliano na taasisi za fedha namna bora ya kuratibu jambo hili ili mikopo hii iwafikie wachimbaji wadogo. Ombi letu kwenu, kama tunavyowapanga wamachinga wawe sehemu maalum ili watambulike kirahisi, watambulike kisheria, na vile vile wawe na anwani za kudumu. Ukijua Omari Mgumba unampata wapi, unasema unampata mahali fulani na kuwapa vitambulisho. Kwa hiyo inaturahisishia sisi serikali kuwapa huduma, lakini hata wadau wengine kama vile taasisi za fedha, kwa sababu miongoni mwa sababu wanazozitoa wenzetu wa taasisi za fedha, mabenki, wanasema wakati mwingine hawa wachimbaji wadogo, kwanza mapato yao hayana muda maalum. Inawezekana rejesho limefika mwezi, yeye hajapata madini. Kwa hiyo anaweza kupata madini baada ya miezi 6, mwaka, kitu ambacho kinakuwa kinyume na sera zao za marejesho. Lakini la pili, hawana dhamana ya vitu vinavyohamishika. Na la tatu, wanahamahama. Ukimkuta leo yuko hapa Saza, kesho utamkuta Patamela, kesho kutwa sijui utamkuta wapi. Yaani akichimba kidogo, akiona hakuna tija, anahama sehemu nyingine. Na wengine ukimpa mkopo, hata akipata hayo madini, akienda kuuza, ndio mmeagana, anatafuta mji mwingine au mkoa mwingine kuhama kabisa, na hela yako na yeye hapo tena ameshahama Songwe. Kwa hiyo imekuwa changamoto. Lakini moja tukasema ni vizuri hawa wachimbaji wadogo na wajasiriamali wadogo wakajiunga kwenye vikundi kuanzia watano na kuendelea, wawe katika umoja wao na wanausajili umoja ule katika halmashauri ya wilaya. Baadaye kama wana shida ya mkopo watapeleka maombi yao kwa mwenyekiti wa kijiji, baadaye atapitishwa kwenye kamati ya maendeleo ya kata ambayo mwenyekiti ni diwani, baadaye atakwenda kwenye halmashauri. Ni njia moja ya kupata kwenye mikopo katika vikundi. Pili, mkijiunga kwenye vikundi na vimesajiliwa kihalali na mnafahamiana na mnajuana kwamba mnafanyia shughuli zenu wapi, ule umoja wenu inakuwa ndio dhamana yenu. Serikali kuwadhamini, Katika taasisi za fedha kama benki na kupata mkopo. Ila angalizo, kwenye umoja huo mnauweka na kuusajili, asiwepo mtu mbabaishaji, mtu sio mwadilifu, mtu sio mwaminifu, kwa sababu mmoja wenu akikimbia na fedha ambazo mmechukua mkopo kwa pamoja, mmemgawia kwenye kalasha lake, lakini yeye kakimbia, wale waliobaki wana wajibu wa kurudisha mkopo wote. Ndio maana ule umoja ndio dhamana. Kwa hiyo mmoja wenu akikimbia na sehemu ya fedha ya mkopo, waliobaki wote wanapaswa kurudisha. Kwa hiyo hizo ni njia ambazo tunaendelea kuziongea na taasisi za fedha ili kuondoa tatizo la mitaji kwa wachimbaji wetu wa madini katika wilaya hii na kata hii ya Saza.